Rais Kikwete akizungumza katika uzinduzi huo amesema katika kipindi cha uongozi wake amefanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuliacha jeshi likiwa katika hali nzuri, ambapo ameeleza hakuna nchi inayoweza kuwa na maendeleo kama haina jeshi imara.
Niseme tu kwamba nimefurahi sana kwa hatua hii tuliyofikia sasa, na mimi nafurahi kwamba angalau naondoka nimeona tulipofikia, napata matumaini makubwa. Kuimarika kwa uchumi wa nchi yoyote huzua changamoto mpya za kiusalama, yani new security threats, ambazo mara nyingi zinalenga kuhujumu jitihada zinazofanyika ama mafanikio yaliyopatikana. Katika safari yetu ya kuelekea kwenye uchumi wa kati, ni lazima pia tuchukue hatua za kuimarisha jeshi letu na vyombo vya ulinzi na usalama viweze kukabili matishio hayo. Maana yake ni kwamba uchumi ni lazima ulindwe kwa gharama yoyote ile.
Aidha, Rais Kikwete ameshukuru jeshi la serikali ya nchi ya China waliohusika kujenga uwanja huo wenye urefu wa mita 3,000, ambapo amesema serikali ya China imekuwa rafiki wa Tanzania kwa muda mrefu na hivyo serikali ijayo haina budi kuendeleza mahusiano yaliyopo kwa nchi hizo mbili.
Kuna commitment kubwa sana sisi katika serikali hii tunayomaliza in the next 2-3 weeks kujenga nguvu ya jeshi. Nadhani tumefika mahali pazuri na sina wasiwasi kwamba serikali inayokuja kama ile ninayoitarajia mimi ikija, kwamba jitihada hizi zitaendelea. Tutawa brief vizuri, kwa sababu tutakuwa tunazungumza lugha moja, tunaelewana. Lakini wengine sina hakika sana. Pia na brief vizuri, kwenye hili tumefikia hapa, kwenye hili tumefikia hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi Davis Mwamunyange amemshukuru Rais Kikwete kwa kuliimarisha jeshi la Tanzania, ingawa zipo changamoto ndogo ndogo, lakini anaamini serikali itazifanyia kazi ili kuweza kuwa na jeshi lililo imara.
Tunashuhudia uzinduzi wa awamu ya pili ya ukarabati na ujenzi wa uwanja wa ndege vita, ikiwa ni sehemu tu ya miradi mbalimbali ambayo inaendelea kusimamiwa na marafiki zetu hawa wa China. Kwa heshima kubwa tunatambua kwa dhati kuwa katika kipindi cha uongozi wa serikali yako ya awamu ya nne, sambamba na kamandi nyingine za jeshi letu, kamandi ya jeshi la anga nayo pia imepata maboresho katika maeneo yake mbalimbali.
Naye waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi amesema uwanja huo utaliwezesha jeshi kufanya mazoezi yake pamoja na kusaidia wananchi wanaotumia usafiri wa ndege na kuishukuru serikali ya China kwa moyo wa kuisaidia Tanzania kwa vitu mbalimbali.
Kufahamisha kuwa kukamilika kwa uwanja huu itakuwa ni hazina kubwa kwa jeshi letu, kwani uwezo wa ndege vita kutua na kuruka kwa usalama utakuwa umeongezeka sana.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.